Goli alofunga Jean Charles Ahoua ndio goli alofunga nani? Alofunga nini? Ronaldinho Gaucho wakati anaitumikia nani? Anaitumikia AC Milan. Vile vile scenario ni ile ile. Napekua pekua kwenye Sky Sport. Nakuta lile goli wanalianza wanalijadili. Wazungu yani wanaonyeshana, wanaelekezana mtoto kitu alichokifanya. Sambi alikuwa majeruhi, ameshaanza mazoezi na mechi ya kesho kutwa utamuona. Kile chuma yule hatari. Ile SGR namba 2.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Jumamosi mna mchezo wa kimataifa wa kirafiki kuweza kuhakikisha kwamba mnapasha msuli, lakini pia mnaweka vizuri kikosi chenu pale katika dimba la KMC. Unazungumziaje wapinzani ambao mnaenda kukutana nao, lakini pia ni mchezo ambao utaenda kuiongezea nini Simba kuelekea katika mchezo ya shirikisho?
Tutacheza mechi mbili za kirafiki. Ya kwanza ndo hiyo tarehe 31, ya pili tutacheza tarehe 7 kujiandaa tarehe 13 sawa mpaka 15 tutakuwa na mechi ya kimataifa na Al Hilal Tripoli. Kwa hiyo tarehe 7, tarehe 31 tunacheza na Al Hilal Omdurman. Umeelewa eh? Timu ambayo inacheza iko kwenye mashindano ya klabu bingwa ambayo ishapita kwenye nani preliminary stage, inajiandaa kwenda kwenye hatua ya nini? Hatua ya kwanza. Umeelewa eh? Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi sahihi katika kwenda kuwapima wachezaji wetu. Tutaenda kumwangalia Ateba. Nawaambia wana Simba waje sasa, waje kumwangalia sawa eh? Mtu ambaye ana jeans za wachezaji wakubwa wawili duniani. Yaani ana jeans za nani? Za Cristiano Ronaldo, kwa sababu ana jina yule, jina lake la kwanza linaanza Christian. Alafu ana jeans za Lionel Messi. Ndio maana jina lake la pili linakuwa ni Leon. Alafu Ateba ni jina la babu yake, alikuwa mchezaji mkubwa sana ndani ya Cameroon. Umeelewa? Kwa ana majina matatu ya malegend wakubwa, wachezaji wakubwa. Wawili bado wanaitumikia, mmoja huyu ameshaacha mpira miaka ya 60 huko. Mwamba mmoja alikuwa anaitwa Christian, naye Christian Ateba alikuwa ana hatari mno. Umeelewa? Kwa hiyo ukichukua haya majina matatu lazima awe mtu mmoja hatari. Sasa mtu ana majina matatu kichwani kwake, alafu ya watu waliofanya makubwa ndani ya mpira wa dunia. Maana Cristiano Ronaldo ana Ballon d'Or sijui 6 sijui 5. Messi ana 8 sijui 9. Sasa Ballon d'Or zote ziko kwenye kichwani kwa nani? Kwa hiyo Ateba ana Ballon d'Or ngapi? 5 jumlisha 8 ngapi? Ana Ballon d'Or 13. Sasa unavyofikiria bala lake zito. Kwa hiyo kumwangalia mchezaji huyu tutoe 10,000 tutoe 20,000 kwa VIP na mzunguko ili twende tukamwangalia na Ateba na Joshua Mutale ambaye ashakwambia narudi upya. Umeelewa? Chuma kishaanza mazoezi na kitakuwepo tarehe 31. Njoo uone mambo mazuri na Deborah Fernandez, mwamba, mgawa mipira, msambazaji hatari, Jean Charles Ahoua, chuma ambaye amefunga goli ambalo mpaka sasa hivi wewe ushawahi kuona goli la ligi Tanzania hapo linaenda kuchambuliwa na Sky Sports. Ushawahi?
Nilikuwa nakuja hapo GB.
Kwa hiyo nimekuwa nijua watu wa Yanga unaenda.
Nimepita pita kule kwenye akaunti yako, lakini pia kwenye mitandao mingi ya kijamii nimeona hilo linajadiliwa sana. Nikasema nitakuja sasa kwa sababu kuna zile taarifa fake, lakini pia wewe uliposti nini ambacho kimejiri Sky Sports kweli au ndo vile tena?
Mimi huwa post kitu ambacho hakina mantiki. Mimi sitafuti followers kwenye mtandao, mimi naitafutia Simba mema. Umeelewa? Yaani wewe ukitaka kunifollow mimi ujua kabisa yani kwenye akaunti yangu mimi unakuja kupata vitu vya Simba OG. Mimi nilianza kuposti lile goli sawa eh? La Jean Charles Ahoua linafanana na goli la Cristiano Ronaldo, la Ronaldinho Gaucho. Uliona ile post? Si umeona mwamba yule? Umeelewa? Yaani goli alofunga Jean Charles Ahoua ndio goli alofunga nani? Alofunga nini? Ronaldinho Gaucho wakati anaitumikia nani? Anaitumikia AC Milan. Vile vile scenario ni ile ile. Katanua uwanja pembeni namba 10, lakini ametanua uwanja pembeni. Ameletewa pasi pembeni. Yeye Ronaldinho Gaucho alichukua mtu mmoja akapiga mua. Vile vile huyu mtoto wetu sisi yeye kaongeza vionjo. Katanua uwanja kaletewa pembeni na Shomari na nani na Chabalala. Alivyoichukua akachukua mtu wa kwanza akachukua mtu wa pili. Alafu ndo kachagua engo. Kwa goli lile lile. Baadaye napekua pekua kwenye Sky Sport. Nakuta lile goli wanalianza wanalijadili. Wazungu yani wanaonyeshana, wanaelekezana mtoto kitu alichokifanya.
Sio kama nimependa, ujue leo inaniuma kwa sababu mpaka sasa hivi sina uhakika kama huyu dogo hata nusu msimu atamaliza. Sababu ukishaona wazungu wanakudiscuss vile na nchi alotoka yule, alafu ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Udogo mimi nakwambia kama yani tumekaa naye sana amemaliza msimu huu. Dogo anaondoka huyu.
Simba ishaanza kuzungumzia kimataifa sasa.
Taifa. Dogo anafanya nini? Anaondoka. Yule dogo ana hatari. Na ndo nili appreciate kwa nini Aziz Ki alikuja kumtembelea huyu dogo. Na nawaambia waongozi wawe makini na vitu kama hivi. Simba sawa watu wa mpira, lakini sasa hivi unajua mpira wetu umekuwa kama uadui. Tusimruhusu mruhusu huyu Azizi kuja kuwatembelea tembelea wachezaji wetu. Hatuna udugu sisi sasa hivi Simba na Yanga. Simba na Yanga sasa hivi ni hatari. Umeelewa?
Si utani wa jadi.
Ah, we hamna utani wa jadi. Ah, jamaa kazi yao kutubomoa sisi. Umeelewa? Watakuja kutuharibia wachezaji wetu. Amsubirie likizo aende akakutane kwao. Lakini habari ya kuja kuja mara kambini, mara kuja kuja uwanjani kama vile anakuja kuongea na wachezaji wetu, ili swala sisi hatulihitaji. Hebu nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka Aziz Ki? Tena alikuwa anaongea na kocha wa Mamelodi Sundowns. Umeona kitendo alichofanya yule kocha msaidizi wa Yanga? Alifanyaje? Yaani tutakuwa tuwe waangalifu na hawa. Mbona alienda kumsukuma kocha mkubwa barani Afrika? Kocha ambaye aloipa ubingwa Mamelodi Sundowns, ameenda amemsukuma Mokwena akamchukua Aziz Ki anaondoka naye. Utafikiri sio mpira kama vita. Sasa kwa nini na sisi tunamruhusu? Anakwenda anaongea ongea na wachezaji wetu. Anaweza akapoa ndimu akaja akawaharibu wachezaji wetu. Umeelewa? Udugu wasubiriane huko, lakini sio wakati yule mchezaji yuko katika majukumu. Umeelewa? Sasa hivi mpira wetu ushabiki umekuwa kama uadui. Mpira umekuwa kama uadui, hatuaminiani sasa hivi. Kwa sababu wachezaji wetu wengi ukiwaangalia, umeelewa, wanatoka na professionalism bora kabisa, wanatoka na CV zao kubwa na viwango vikubwa, lakini wakifika Simba tu wanakuja wanafanya nini? Wanapotea. Kinachowapoteza tushakijua, miba wanatuumizia wachezaji wetu. Na mbaya zaidi huku tunaambiwa wachezaji wabovu. Hawa wanatuambia wachezaji wenu wabovu, sijui mmefanya sajili mbovu. Ukiwaacha wao ndo wanawabeba. Chama walikuwa wanamuita mzee, sijui nini, sijui kitu gani. Tumemwacha wamemchukua. Baleke oh, afungi mbovu, klabu bingwa hajafungwa, tumemwacha wameenda wamembeba. Okra Magic oh, mlevi mbovu, tumemwacha wamembeba. Mkude oh, kashazeeka sasa hivi hana lolote, mlevi, tumemwacha wamefanya nini? Kwa hiyo tuwe makini na hata hawa waliokuja. Ndio maana mimi siku zote na msemo wangu nasemaga. Umeelewa? Kwamba kulea mimba sio kazi, kazi ni kulea nani? Mtoto. Kuoa sio kazi, kazi ni kulea mke, kuhudumia. Kwa hiyo tushaoa. Sasa tunatakiwa tuwahudumie, tuwalinde hawa wachezaji. Hizi ruksa za ajabu ajabu, mara mchezaji sio anaenda huku, mara sio kaja mchezaji mwenzie. Sasa hivi hatuna urafiki wa namna hiyo. Tuna jambo letu, tushazungumza ubaya ubwela, basi huo ubaya ubwela kweli. Sio ubaya ubwela afu huku tunaachia eti mtu anakuja anaongea ongea na wachezaji wetu na kama akitumika kuja kuwarubuni wachezaji wetu au akitumika kuja kuharibu wachezaji wetu. Kwa hiyo hili swala limetuuma sisi na tunatoa angalizo, afadhali hili swala walikemee mara moja, hatuhitaji hayo maswala. Wasubiriane huko, sio wakati majukumu ya kazi yanaendelea, hatuhitaji.
JB, watu wanauliza Chasambi yuko wapi?
Chasambi alikuwa majeruhi, ameshaanza mazoezi na mechi ya kesho kutwa utamuona. Kile chuma yule hatari. Ile SGR namba 2. Ile SGR namba 2. Yupo, alikuwa majeruhi tayari amesharudi. Alipata majeraha kwenye mazoezini, tayari amesharudi, Mutale amesharudi, wote wamesharudi, wapo utaona tu.
Upande wa Simba tumalize na hili. Wana Simba wana hamu sana kuweza kumwona Ateba.
Waje kwa wingi. Sawa, semaji langu lishasema kabisa kwamba Ateba vibali vyake vishakamilika na anaanza kazi juma ngapi? Umeelewa? Jumamosi. Kwa waje kumuona Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Ateba John. Sasa huwezi ukaanza jina la Cristiano usimalizie Ronaldo. Huwezi ukaanza jina la Lionel. Majina yote si ya kwake, kwani natunga mimi? Yule si anaitwa Christian Lionel nini? Ateba. Umeelewa? Si umeelewa? Yaani Simba ndio timu iliyobeba majina ya wachezaji yenye mvuto. Jeng Cha Hawa. Umeelewa eh? Debri Fernandez Mavambo. Mbona haya majina? So Debora, Debri. Hajui kutamka Kifaransa, lazima uwe na rafu ziroregea kidogo.
Augustin Okajaifa. Sasa majina mtu wa Yanga anaweza akataja hicho Kifaransa wamesoma, Kiingereza wajua, atajua Kifaransa. Haya majina yatajwa na watu wasomi kama sisi tuliopitia pitia Kifaransa. Unaelewa? Mimi sasa hivi ukija hapa Kifaransa, comment ça va, ça va bien. Umeelewa bwana? Comment tu t'appelles, je m'appelle. Qu'est-ce que tu habites, j'habite Tabatin, Unaona vitu kama hivyo. Abdul nitakwambia Abdurrah. Kifaransa. Hapa lugha zote zipo shekha. Hauna nataka na Kiarabu.
Mwisho kabisa tufunge na hili. Tambo zimekuwa nyingi sana, mpo kileleni, lakini pia wanasema mpo kileleni kwa sababu wao hawajacheza. Kesho wanaanza shughuli. Unawatabiria nini?
Kwani Azam naye Shibubo si alisema hivyo hivyo jana, wao hawajacheza. Sikacheza. Hivyo wewe kwa akili yako timamu kabisa wewe. Yanga anaweza kwenda kumfunga Kagera kuanzia goli 3 kule. Mimi naenda kwa takwimu, Yanga na Kagera mechi 12 za mwisho. Yaani ukichukua msimu wa mwaka jana mechi 12 nyuma, Yanga goli nyingi alishinda goli 3-1 ule msimu wa kwanza wachukua ubingwa kina Mayele. Mechi zilizobakia zote Yanga anashinda 2-1, 1-0 au sare. Umeelewa? Na msimu wa mwaka jana mechi wamefungwa. Mechi silikuwa ishawapalia ile. Ile mechi ni 1-0, goli alifunga Chirwa, refa katia wapi? Katia mfukoni. Mechi ikaisha bila bila. Wewe unafikiri Kagera timu ya mchezo mchezo hapo sasa hivi sasa. Yule Barabu nguvu ya Mtibwa yote kaielekeza wapi? Kagera, kwa sababu kabaki na timu hii. Si timu za sukari zile zote sukari sukari. Sukari imebakia moja. Sasa wanaenda kulambishwa sukari kule. Kagera sio timu ya mchezo. Kagera washa kuwafunga Yanga hapo hapo 3-1 hapo hapo shamba la bibi, au umesahau? Hakufungwa Yanga 3-1 hapo. Umeelewa? Kagera wewe alitoa sare na Yanga hapo 3-3. Wamshukuru refari. Umeelewa? Yusufu Mwilu anaingia kambani mara mbili. Kwa Kagera ana historia mbaya sana na Yanga. Kagera kocha akiwa Mecky Maxime, burburu. Lakini kama kocha mwingine tofauti na Maxime, shughuli inakuwepo.
Neno lako la mwisho kwa wanasimba?
Tujitokeze kwa wingi twende tukaisupport timu yetu, tununue jezi zetu na tunapoenda uwanjani. Umeelewa? Sio tunavaa mashati mashati ya vitenge, matisheti ya ajabu ajabu. Sio unaliokota tu fulani ili mradi jekundu, nyeupe unavaa. Tununue jezi, sifa ya kwanza ya mshabiki, kwa sababu kipato kikubwa cha timu ni jezi. Umeelewa? Kwa hiyo huyu bosi kama sisi hatujanunua jezi akipata hasara, unavyofikiria atakuja kuongeza mkataba mnono? Tuangalie historia ya mkataba wetu. Ulianza milioni 300, ukaja 600, ukaja bilioni 1 vunja bei, ukaja bilioni 2. Na maana hawa walikuwa wanapata faida, ndio maana walikuwa wanataka kuongeza. Ndio maana wakawa wanapata upinzani, mtu mwingine anakuja anafanya nini? Lakini akipata hasara huyu asipogombania tena ile tenda, maana yake hata mtu mwingine ataogopa kuingia kwa sababu atakuwa ameingia nini? Hasara. Ili atuongeze hela sasa Mr. Sunderland, inatakiwa na sisi tumsupport, tununue jezi kwa wingi. Kama sasa hivi tumenunua, lakini tutakuwa tuendelee kuzigombania jezi. Ikiwezekana kabla hatujaingia kwenye mashindano ya kimataifa, jezi ziishe. Ili zinapotoka jezi za klabu bingwa tununue tena jezi zingine mpya. Umeelewa? Raha basi, unaona uzi huu. Alafu jezi zenyewe bora. Jezi shekhe hata uivae na msimu tunaokwenda joto. Kuna mijezi mingine hawa wengine hawa ile msimu wa baridi. Tukianza lile jua limechachamaa Oktoba hapo. Jezi ile mwili lazima uanze kupata vipelepele vya joto. Lakini hii ngoma ukivaa yani unasikia kwa yani hapa mimi kama niko kwenye air condition, upepo unafanya nini? Unaingia. Si umeona jezi nikifanya hivi sina kuona si unaona? Hii ndio jezi. Yaani kitambaa hichi na jezi ya Chelsea hazina tofauti. Kitambaa cha Arsenal havina tofauti. Cha Manchester ndio vitambaa vilivyoingia hivi. Hii ndio modern design ya nini? Ya kitambaa. Sio unatengeneza jezi linakuwa zito. Jezi rangi zake, ukiingia kwenye majani unamtafuta. Yuko wapi huyu? Hayupo. Umeelewa? Jezi unatoka kwenye rangi, uhalisia wa rangi yako. Kuna baadhi ya vilabu hapa jezi zao wametoka kwenye uhalisia, wanavaa jezi za Geita. Design hilo anatuambia oh, designer wetu hodari, lakini kuna baadhi ya timu wamechukua design za Mbagala Market na TP Mazembe. Alafu naambia eti oh, tuna designer bora sisi sijui nini. Sasa wewe Mbagala Market daraja la 3 mpaka leo wewe ameenda amechoma, nafikiri sisi hatuna, kwenye mitandao tunazo, tuna Google tunaangalia. Hiyo timu X jezi zao ni za Mbagala Market na TP Mazembe. Hakuna design hajafanya kazi yoyote pale. Kazi aliyofanya kaeka mkono tu hivi.
Hakuna ubunifu.
Ubunifu haupo.
Lakini angalia jezi. Kwanza klabu yote bora, nakshi zinakuwa chache, inakuwa ni nature ya kitambaa. Quality ya jezi ni kitambaa. Wewe ushakuona Real Madrid kampiga mtu 5 si 6 akaenda kuweka weka huko. Bayern Munich alimfunga Barcelona 8. Umeona jezi ya Bayern Munich msimu uliofuata kaandika 8 8 8 8 eh? Ipo. Kwa timu bora zote kubwa, design ya jezi inakuwa simple kwa sababu kila mwaka. Umeona umevaa jezi ya Manchester hii. Umeona? Quality ya kitambaa tu ndio inabeba jezi. Na chata kama ni Adidas, kama ni Nike, kama nini. Na wadhamini fresh. Sio mara hapa nini, mara leli, mara le kesho vichwa. Mwishoni utadesign sana, utakosa vitu vya kuweka, ndio utaanza kuchukua bichwa la SGR, treni ya SGR unabandika kwenye jezi. Umeelewa? Wameweka mafuvu ya watu, wakamweka mzee Mpili, mimi nina watu, masaini saini ya wachezaji. Sisi jezi zetu simple, very simple. Unakuta kuna shangingi moja linakwambia jezi za Simba mbaya, jezi mbaya hii. Kitu mafuta. Hii kaka nilivyovaa jana kuna sister du kachanganyikiwa. Umeelewa? Jamani GB jezi yako. Mbona unafanya mchezo?
Sasa ungempeleka Sunderland.
Lazima waende Sunderland wakachukue jezi. Watu wanakwenda kuchukua jezi na tunazidi kuhamasishana tusigombanie jezi zetu kabla hatujaingia kwenye jezi za klabu bingwa, basi tuwe tushafanya nini? Tushazimaliza jezi zetu.
Shukrani sana.
Asante sana.